La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illa.
Tunashukuru kwa kututolea historia kama hivyo. Visa vingi sana umevielezea ambavyo vilitokea baada ya kujiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Na sasa nimpe nafasi mgeni wangu mwingine, naye pia ataelezea visa vyake ambavyo vilitokea baada ya kujiunga na jumuiya ya Ahmadiyya. Aidha, changamoto zozote, ima hata zisiwepo changamoto kutoka kwa watu, pengine neema fulani amezipata baada ya kuipokea jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Kwa hivyo sasa hivi nakupa ukumbi huu na wewe uwe unaelezea kitu gani kilitokea baada ya kujiunga na jumuiya ya Ahmadiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nimejiunga na Jamaat Ahmadiyya mwaka mwezi wa 8 mwaka nadhani tarehe 22 23 mwezi wa 8 mwaka 2005 nikiwa Songea mjini, kama ambavyo nimetoka kuelezea kwenye historia yangu ya nyuma. Kweli mimi sikupata upinzani baada ya kujiunga kutoka kwa ndugu zangu, hata watu wa nje, na nadhani sababu naifahamu kwamba kwanza mimi nimejiunga ningali askari jeshi la polisi, ni kikubwa hicho, na alhamdulillah nimejiunga nikiwa na uwezo kidogo, kiasi kwamba ndugu zangu hawakunichukia, baadaye yake walimchukia kaka yangu ambaye amesababisha mimi nijiunge na Jamaati, kwa sababu wao waliona ndio sababu, yeye ndio sababu kubwa ya kukosa vile vitu ambavyo walikuwa wanavipata kwangu kabla sijajiunga na Jamaati. Na vitu vyenyewe si kwamba ni zawadi, zawadi iko pale pale. Kuna vile vitu, kwa mfano mimi nilikuwa nafika pale nyumbani kwa sababu nina uwezo, nilikuwa kwenye hitima yangu inakuwa ya kufana sana. Ninapopika chakula sadaka ile inaitwa sadaka, ilikuwa sadaka yangu nzuri sana, kwa sababu nilikuwa na uwezo kununua mbuzi mzima, michele mingi, viazi, mafuta ya kutosha kabisa, kiasi kwamba ninapo dua leo, dua tunaomba dua kwa Afande Saidi, ilikuwa chakula cha nguvu hasa, misosi ile ya maana. Sasa baada ya kujiunga na Jamaati, watu hawakunichukia mimi, badala yao wakamchukia yule ambaye amesababisha mimi nijiunge na Jamaati Ahmadiyya. Kwa hiyo watu wa kijiji kizima cha wakajenga chuki, ndugu zangu, dada zangu, yani familia nzima, mjomba huyu ambaye alikuwa anamchukia sana kaka, mimi hakunichukia, mimi hakunichukia kabisa, kwa sababu ndio kama ninavyosema kwamba alhamdulillah nilikuwa na fika pale na uwezo wangu, na kwamba nilikata vitu, hata mashehe wale walimchukia sana kaka, kwa sababu nilikuwa nikifika pale nawaletea zawadi, nguo, koti, vitabu. Nilikuwa napeleka vitabu msikitini, miswala hii Waarabu wakinipa nishatumia, nikifika pale nikishoa swali siku naondoka na viacha. Sasa baada ya kujiunga Jamaati wakajua vile vitu vimekatika, na ni ukweli nilivikata kwa sababu nyakati wakati nikiwa katika Suni nilikuwa naamini ninachokifanya kile napata baraka kubwa, lakini nilipojiunga Jamaati Ahmadiyya nikahisi kama napoteza tu, napoteza kupika vyakula kule na nini. Upinzani kwa ujumla sikupata, alhamdulillah rabbil alamin. Sana sana nimepata baraka kwamba baada ya kujiunga Jamaati Ahmadiyya nilikuwa Songea, alhamdulillah, wakati nilikuwa na uwezo kidogo. Hata msikitini pale watu walikuwa wanajiuliza, huyu bwana amefuata nini kule? Kwa sababu ana magari mawili, anaenda kufuata nini? Maana wengine wanakwenda kuhemea njaa kwa Wahindi kule, lakini wamejiunga na hela. Sasa kitu gani hasa kinampeleka kule? Watu wanaamini kwamba tunapojiunga kwa sababu wabashiri wetu ni Wahindi, Tunakwenda kuchukua hela, tunapata hela. Hata mwaka alishangaa nimeenda kutafuta nini kule, kwa sababu kwa ujumla kabisa kabisa katika Jamaati ya Ahmadiyya watu wengi sana ambao wanajiunga wanamkubali Imamu wa Zama ni wale watu ambao wana mioyo iliyotakasika, lakini hali yao ni ya chini sana. Ni wachache sana kujiunga jumuiya ya Ahmadiyya milionea kwa sisi Tanzania tuliopo. Kwa hiyo mtu anayejiunga jumuiya ya Ahmadiyya wanamwangalia kwanza hali yake, wanajua huyu amefuata pesa kule, hajafuata dini wala nini. Kwa hiyo mimi nilipojiunga changamoto sikuwa nayo kabisa. Alhamdulillah, shukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kujiunga nilikuwa nimeshajenga nyumba yangu Songea kubwa tu, nyumba ambayo ilikuwa na chumba milango minne ya kutokea, yaani milango minne, milango milango milango, nyumba. Tunafikiri ni nyumba ya namna gani? Nijenga nje kabisa ya mji. Kwa hiyo kulikuwa na vitisho. Nilikuwa naamka asubuhi nakuta nje huko wameweka vipande vya kuku, na vile vipande vya kuku kulikuwa na mbwa sana kule, lakini ajabu vile vipande vya kuku vilikuwa haviliwi na mbwa. Asubuhi naamka nakuta vipande vya kuku. Asubuhi naenda kumwita mganga, nikaita waganga wa kila aina. Hiyo ni changamoto ambayo kabla sijajiunga. Nikamta mganga wa kwanza, akaweka dawa mlangoni nje, akaweka milango yote minne, bado hali ile ile. Nikiamka usiku, yaani kwenye mabati tu wanamwaga mchanga. Nikaenda kumtafuta mganga mwingine, akanipa dawa, nikamwaga nyumba nzima, nikazungushia, bado hali ile ile. Nikamtafuta mganga mwingine wa kusoma falaki. Sasa wakati anasoma nikawa namsikiliza, anasoma sura ambazo mimi nazifahamu zote, Ayati Kursi, Sura Ikhlas anasoma. Baadaye usiku akasoma usiku kucha, anataja majina ya wale waungwana ambao walikufa kwenye vita ya Badri. Anawataja mmoja mmoja, anataja mtu, anamtaja mmoja, anasoma kul a'udhu birabbin nas, anamtaja mmoja, mpaka watu 300 na ngapi wote wale tulikesha hapo. Asubuhi akamchinja kuku, akamtupa yule kuku kama, akasema mchawi akija ataanguka namna hiyo. Lakini baada ya kutoka hamna kitu. Baada nikafuata mzee mmoja mbali akiitwa mzee Mwamba. Yaani huyo Mwamba maana ni mwamba wa wachawi. Akaja pale ndani mpaka leo kuna alama, akaweka alama ya msalaba kama msalaba mlangoni. Pembeni nne, si maana yake nini? Hamna kitu. Baadaye nikafunga safari kutoka Songea mpaka nyumbani. Nikaenda mpaka Makombo. Kuna kijiji cha Makombo, inaitwa Makombo. Ndani kabisa karibu na Msumbiji. Tukaenda tukapewa dawa kule. Wanasema ile dawa ni nyota, mabaki ya nyota ambazo zimeanguka chini. Basi akanipa ile dawa, akaweka kwenye nani hii gamba la konokono lile. Kaka mle akaniambia utabeba na ukaweke na chumvi, ukachimbie kila mlango. Nikafika nyumbani kwangu nikachimba kila mlango, na ilikuwa ni zege mlangoni, ilikuwa ni tabu kabisa. Saa 7 za usiku tunachimba. Nikachimbia milango yote, lakini haikufaa kitu. Lakini ajabu ni kwamba baada ya kujiunga na Jamaat ya Ahmadiyya, siku ile nilipoenda kujiunga na Jamaat ya Ahmadiyya kule Songea msikitini saa 10 ile, baada ya kusali mwalimu wangu mwalimu Salum Shabani ndio nilishikana naye mkono. Baada ya kujiunga Jamaat ya Ahmadiyya kujaza baiati, akaniambia tufanye maombi. Kwa kweli ombi la kwanza kabisa ambalo nilimwomba sana Mwenyezi Mungu anikinge na mchawi. Wallahi, baada ya kuinua mikono ile nikakaa nikaongea na mwalimu, nilijisikia kama kana kwamba kuna kitu kimeondoka machoni kwangu hivi, kana kwamba nilifungwa kitambaa hivi usoni, sasa kimeondolewa kile kitambaa. Nikajiuliza, mimi nina akili kweli? Ina maana kaa nyumbani kutegemea. Nikapiga simu nyumbani, kwa simu yangu ya mezani, nikapiga simu nikamwambia mdogo wangu na mke wangu, sitarudi huko nyumbani mpaka muondoe uchafu wote huo mlangoni. Sitaingia hata iwe saa 8. Nataka kila kitu kilichoko, chupa hizo, kulikuwa na chupa mlangoni hiyo, kila kitu muondoe, kila kitu, mpaka hiyo zege tuliyowekea mlangoni itoa yote. Hapo tayari mnipige simu, mimi niko msikitini hapa, msikiti wa Ahmadiyya huko. Alafu kisha kwa tayari mnipigie simu. Kwa hiyo kazi ilianza saa 10 ya kuondoa ule uchafu ule, wakatibua kila kitu, Chimba chini pale kwenye zege pale, wakatoa chupa zote. Nikamwambia afu msinidanganye, nataka vile vitu vyote nivikute. Kulikuwa na visa, kuna mayaviza, nilikuwa tunafikia mayaviza. Nikamwambia nikute kila kitu. Na yale yalikuwa yamevunjika vunjika, lakini tukayakuta pale. Saa 4 usiku ananiambia kaka tayari. Ndugu wangu mimi ndo Hashim Mkomi. Yuko Mdimba pale, Hashim Mkomi. Ndio alifanya hiyo kazi, yeye sio Ahmadiyya. Ndio alifanya kazi ya kuchimba vitu vyote. Akaniambia tayari kaka, iko tayari, kila kitu umetoa. Sitaki nikute ni uchafu huo ndani. Akaniambia tayari. Niingia ndani mwangu, vitu viko wapi? Nikachukua petroli, nikamwagia mwagia, nikachoma moto. Toka siku hiyo sikusikia kitu chochote kile cha kunibabaisha wala mashaka kwamba naweza nikarogwa. Ni vitu vya ajabu sana. Baada ya kujiunga na Jamaat ya Ahmadiyya, sikuona kitu chochote mbele yangu wala chochote cha kunibabaisha. Na kutoka hapo sasa nikasimama imara juu ya uchawi. Nikawa najiuliza, nilikuwa naamini uchawi. Uchawi maana yake nini? Sasa katika baraka ambazo nimezipata baada ya kujiunga na Jamaat ya Ahmadiyya, kwanza nilipojiunga na Jamaat ya Ahmadiyya, siku ile ambayo nilijiunga na Jamaat ya Ahmadiyya, nilipoenda kulala usiku baada ya kusali, mpaka nisali sala ile ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha katika jamaati, kwa mara ya kwanza kabisa nimesali katika msikiti wa Ahmadiyya. Niliporudi nyumbani nikalala. Usiku nikaota, nikamwota mzee mmoja pale kwetu pale kuna kaka yetu Jarabi Mnalala, ambaye ndio mtu wa kwanza kama kaka alimsimulia, ndio ambaye alichukua baiati kwake. Alipokuja yeye miaka hiyo tukali wadogo, sisi tuko madras, ndio tulikuwa tunakwenda kushindana naye tukiwa na mwalimu wetu. Mimi ndio nilikuwa nabeba vitabu kwa na miaka 10 mpaka 13. Lakini Qur'an nilikuwa naifahamu tu. Tunakwenda kubishana naye, kushindana naye. Jina la Masihi aliyeahidiwa mimi nimeanza kujua zamani na miaka zaidi ya 10 mpaka 13. Huyo kaka ndio alikuwa tusimulia Masihi aliyeahidiwa, Masihi aliyeahidiwa. Na alikuwa na kofia kama hizi hapa. Basi siku ile nimejiunga na Jamaat ya Ahmadiyya. Sasa yule kaka alipokuja pale kulikuwa na marafiki zake, mmoja akiitwa Siri, yuko kijijini pale, alijiunga na Jamaat baadaye miaka mikamshinda. Kulikuwa na mzee mmoja akiitwa mzee Nankolo, walikuwa marafiki wakubwa na huyo kaka yetu. Wao ndio walikuwa na timu ya kusoma vitabu vya Masihi, vitabu vya jumuiya. Walikuwa wanakaa wanasoma vitabu vile. Na siku moja baba wa mzazi wa baba baba mzazi wa mmoja wale akafika pale akawanyang'anya vitabu vile, akachana chana akavitupa vitabu ya Masihi, vitabu ya Ahmadiyya, mingine imetungwa na Masihi mwenyewe, mingine ya mahalifa wake. Kaka yetu yule Kajarabi akasema Mwenyezi Mungu atamuonyesha huyu mzee kabla ya kufa kwake. Yule mzee mpaka nafariki hana mikono, hana vidole. Vidole vyote vya mikono na vya miguu vyote vimeliwa. Kuna ugonjwa wa ukoma. Amepata ukoma. Yule ambaye alichana vitabu vya Masihi. Sasa katika miongoni mwa wale watu ambao alikuwa anasoma soma na kaka vile vitabu, baada ya wazee wao kuwasema sana, wakati huo miaka ya 70 nadhani, miaka 80, Miaka ya 70 ilikuwa ni hali mbaya sana.
70.
Wakatoka wakamkimbia mwenzao. Sasa siku hiyo nimelala usiku, fikiria miaka 70 hiyo, na mimi nimejiunga mwaka 2005. Nikaota kwenye njozi yule mzee ameshafariki. Katika wale wazee miongoni mwa walikuwa wanasoma na kaka, ashafariki miaka mingi tu, miaka ya 80 kafariki, miaka ya 80. Lakini siku hii nimejiunga na jamaati, nikaota nimesimama hivi, niko Songea, nikaota nimesimama, nimekaa sehemu moja hivi Songea kule kuna mikorosho mingi tu. Wakati Songea kuna mikorosho. Nimesimama na yule mzee, yule marehemu, yule mzee yule ambaye alikuwa anasoma vitabu vya Masihi na kaka yetu. Nimesimama hivi naongea. Baadaye nikaona helikopta inakuja. Hii helikopta hii inaenda wapi? Sasa watu wanakimbilia ile wakaona helikopta kwa sababu ilishamenyeka ile helikopta inakuja kusimama. Watu wanakimbilia kuja kuona helikopta. Helikopta ikaja ikasimama mbele yetu hivi. Sasa watu wanakimbilia kwenda kuona. Sasa baadaye akatoka rubani wa ile helikopta ni mzungu, lakini mzungu yule alikuwa amevaa kilemba hivi. Kilemba hivi mzungu yule. Sasa akawa anakuja pale. Mimi nikasema la haula, huyu mzungu sasa anakuja kutuongelesha Kiingereza hapa. Mbona tutakumbuka Kiingereza tujui vizuri sisi? Yule mzungu akaja pale, asalamu alaykum. Akamwambia wa alaykum salam. Akasema nataka unipeleke Songea Nikamwone Bwana Yasini. Yule mzee yule ambaye alikataa jamaati yule miaka hiyo ile, akasema mimi namjua huyo Yasini. Yule mzungu rubani akamwambia, sikutaki wewe, namtaka ni huyu hapa. Namtaka huyu hapa. Mimi nikamwambia lakini mimi simjui Yasini. Akaniambia panda tu kwenye ndege. Ukifika kule utamtambua Yasini wala hutapata shida yoyote. Sasa yule bwana anatamani yeye aingie kwenye helikopta ile ili apande akamwonyesha Yasini. Yule mzungu akamkataa, akamwambia wewe sikutaki bwana, wewe sikutaki. Twende bwana. Nikaingia mle ndani na wakuta wenzangu wamekaa kwenye fomu, kwenye helikopta tumekuta fomu hivi, yani fomu kama hizi fomu za huko. Nikakaa pale tukawa tunaangalia chini na tunaangalia chini, yani helikopta tunaangalia, kwa helikopta ndio iko hivi chini. Tunaona watu wadogo kuku, yani kuku wale sio kuku binadamu wale. Waliona kama mbuzi wale, ile nyumba zile, yani kama ng'ombe wale. Hey, kweli sasa nikiwa njiani najiuliza, huyu bwana amenibeba ili nikamwonyesha Yasini. Yasini yenyewe simjui. Je, nikifika pale ikawa Yasini yenyewe simjui, sitakuwa nimempotezea muda wake, nimempoteza raha niliyopata hapa bure bure. Nikawa naumia sana rohoni. Lakini tumefika uwanja wa ndege pale, tumeteremka, wakati nateremka namna hii, katika watu ambao tuliokuta tumekaa, nilimtambua kwamba Yasini ndio yule, ingawa sijamuona. Nikajua Yasini ndio yule ambaye bwana anamtaka yule. Katika watu wote walioko pale, Yasini ndio yule pale. Kweli yule bwana baada ya kuteremka kakumbatiana na yule Yasini, akaniambia Yasini si huyu hapa. Nilikwambia utamjua tu wala hutahangaika. Sasa twende Dar es Salaam Temeke Mikoroshoni ukanionyeshe. Akamtaja mtu mmoja ambaye nimemsahau. Mimi kama huko Dar es Salaam ndo kabisa, yani siwajua. Akasema twende tutahangaika kumjua. Twende. Nikapanda helikopta tena. Tunapita baharini, tunaona bahari, hiyo ndo bahari. Tuna bahari, rangi ya bahari chini pazuri, tunapita. Yaani tunapata starehe ya juu sana. Tunafika mpaka Temeke. Kufika Temeke tunamkuta ndo kwanza yule bwana ambaye alikuwa anamsubiri yule. Wamekaa kwenye kitanda, wamekaa kwenye kiti pale. Mimi nimefika tu nikatambua kwamba anayemtaka huyu rubani ndio yule pale. Kweli rubani ameshuka tu, ameenda amekumbatiana na yule yule. Mimi nikajua ndio yule. Baadaye nikaamka usingizini. Nikajiuliza hii ndoto na maana gani? Kwa nini nimuote yule mzee? Alafu yule mzee amefariki ningali kijana mdogo, lakini sura yake imekuja vile vile kama namuona. Kwa nini ndoto? Kwa nini rubani amkataa yule mtu ambaye kipindi kile alitaka kujiunga jumuiya akarudi? Na kwa nini huyu rubani anikubali mimi? Nikajua hapa kuna ishara, inawezekana huko ambako nimekuja huko ni kwa ukweli kabisa. Sasa nikaanza kusoma vitabu vya Masihi, vitabu vya maulamaa wa jamaati, ni vitabu vizuri sana vya kusoma. Katika kusoma vitabu, yani nilikuwa na kitabu kimoja nilikuwa nakimaliza kwa muda siku moja tu, hata kiwa kikubwa vipi. Kwa sababu kwanza nimejiunga na jamaati nikiwa likizo miezi mitatu. Kwa hiyo nikapata nafasi nzuri sana ya kusoma vitabu. Naamka tu asubuhi nikishika kitabu, Mwito kwa Mfalme Muislamu. Nimesoma siku moja tu. Siku moja asubuhi mpaka kufika saa 4 usiku nimelala, nikimaliza kabisa vitabu kama vidogo dogo wasia, ndio muda mfupi kabisa nilikuwa namaliza. Sasa katika kusoma soma vitabu nikapata baraka kubwa sana. Yaani nikajiona kabisa niko katika njia sahihi kabisa. Siku moja tulikuwa tunakwenda safari, nilikuwa nakwenda safari kutoka Songea kwenda Njombe kwenye safari ya kikazi. Nimeshika silaha. Tulikuwa tunasindikiza mabasi pale ya abiria. Kuna wakati kulitokea ajali wakafa watu 39 kwa pamoja walikufa. Kwa hiyo serikali ya mkoa ikasema yale mabasi yasindikizwe na askari wa traffic. Kwa hiyo siku nimeingia kwenye basi. Nimeenda. Sasa nikapitiwa na usingizi. Sekunde tu kama dakika kama za sekunde. Basi nikaona katika njozi ya ajali, tunapata ajali mbaya sana. Nikashtuka, hey. Nikamwambia afande vipi? Nika bwana nimeona tunapata ajali. Tunapata ajali wewe bwana. Basi hatukumaliza dakika 10. Tumekosokoswa na ajali, imekuja gari huko iko vibaya, imekaa upande wetu. Basi dereva yule akakwepesha gari ya dereva wa basi. Tukaingia kwenye msitu tukakata vichwa. Hey, kila mtu Yesu, Yesu tume. Tulimka pale wote kusana magari kunyanga nyanga kule mbele. Lakini aliyeumia hata mmoja ambaye aliumia. Baada ya watu kutoka mle ndani tumetulia, na watu wakaanza kujiuliza. Kuna bwana mmoja alisema kuna ajali hapa. Huyu ametutia nuksi huyu. Nuksi kweli huyu. Watu wengine wana mdomo michafu sana. Umeona sana mtoto ajali hapa. Sasa nikajiuliza sasa mimi nimeona kwenye njozi. Sasa mimi nimeleta nuksi tena nimeleta ajali.
Nikaona kumbe ile njozi ambayo niliona jana ndio hii hapa, ndio hii. Katika baraka kama zile zikaendelea. Sasa siku moja nimesoma hiki kitabu hiki cha Wasia, siku za mwanzo kabisa kusoma, nimesoma hiki kitabu nikafika ukurasa wa 11 wa kitabu cha Wasia hiki, nikasoma ukurasa mmoja ambao nilifika hatua nikakosea. Kitabu hiki Sayyidina Ahmad alayhi salam amesema, sikilizeni, ni nini anachotekeni Mwenyezi Mungu? Ni hiki tu kwamba ninyi muwe wake, msimshirikishe na chochote, kiwe ni cha ardhini au mbinguni. Mola wenu ni yule aliye hai hivi leo kama alivyokuwa hai hapo kabla. Anazungumza leo kama alivyozungumza hapo mbeleni, na kusikiliza leo kama vile alivyosikiliza hapo kabla. Ni ujinga mtu kudhania kwamba hasikilizi na kuongea. Sifa zake zote ni za milele bila mwisho. Hapana sifa yake ambayo sasa haitumiki tena, wala sifa zake hazitakuwa hivyo abadani. Yeye ndiye asiyekuwa na mwezi, yeye ndiye hana mwana wala mke. Yeye ni wa kipekee, hapana anayefanana naye katika sifa zake, na uwezo wake kama haupungui. Yeye tu yu karibu licha ya kuwa mbali, yu mbali licha ya kuwa karibu. Sasa haya maneno yakaanza kunichanganya. Akasema kwa ajili ya wale waliojaliwa kipawa cha kuongea na Mungu, yeye hudhihirisha namna ya mfano wake mwenyewe, lakini yeye hana mwili wala sura wala umbo. Yeye yu juu ya yote, lakini hata hivyo haiwezi kusemekana kwamba kunaye mwingine chini yake. Yeye yu mbinguni, lakini haiwezi kusemekana kwamba hayumo humu ardhini. Yeye ndiye jumla ya sifa zake zote timilifu, na ndiye dhihirisho la vyote, vyote vinamhimidia yeye. Yeye ndiye mmiliki wa uwezo wake, yeye ndiye mchemchemi ya baraka zote, na yeye ndiye yule ambaye vitu vyote hatimaye vitarudi kwake. Yeye ndiye Bwana wa kila falume, asili ya utimilifu wake. Yeye ameepukana na kila upungufu na udhaifu, na yeye ni wa pekee ambaye viumbe vya ardhini na mbinguni wanapaswa kumwabudu. Hapana asiloliweza. Sasa hapa ikanichanganya haya maneno hapa. Wanasema hapa, akasema hapana kinachoweza kudhihirisha pasi na yeye, na yeye mwenyewe hujidhihirisha dhati yake kwa njia ya uwezo wake na nguvu, kwa njia ya ishara zake, na ni kwa njia hizi sisi tunaweza kumfikia. Daima yeye hujidhihirisha kwa watawa na huonyesha uwezo wake. Hivyo ndivyo yeye awezavyo kutambulika, na hivyo ndivyo sisi tuwezavyo kumtambua kuzitambua zile njia zipendwazo na yeye. Yeye huona bila macho ya kidhahiri, husikia bila masikio ya kidhahiri, na huongea bila ulimi wa kidhahiri. Sasa ilikuwa kama saa 4 za usiku, nimesoma kile kitabu kikanichanganya, nikasema Mwenyezi Mungu yupo kweli? Hii miengo kwamba yeye hayupo, haoni, haongei, hana macho kidhahiri. Hii maana yake nini? Hapo baadaye nikaanza kuogopa, nimekuwa mjinga kiasi hiki. Juzi nimejiunga na Jamaat Ahmadiyya, njia ambayo ni ukweli kabisa, hata mwezi sijamaliza. Leo tena nikawa nafanya istighfar. Sasa naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa usingizi unanijia, napingana na usingizi nisilale kwa sababu naogopa hivi leo nikifa nitakuwa mgeni wa nani? Haya ambayo nimeongea. Basi nikawa sasa nikitaka kulala ndiye naamka hivi. Nikitaka kulala naamka hivi. Lakini baadaye nilipata usingizi mzuri sana, nikaona katika njozi nimeenda kijijini nyumbani Chingungwe. Sasa naenda uwanjani kucheza mpira. Uwanja wa mpira pale Chingungwe huko Usema ambako kuna uko, ndio ukoo wetu walikuwa wamekaa. Wakati naenda nasikia mama ananiita, mamangu mzazi. Saidi njoo. Njoo. Mimi nikakimbia. Kufika pale namkuta mama yuko pale. Mama nimemkuta ana sura ya usichana. Sasa nikaangalia, huyu si mama yangu huyu. Alikuwa msichana hivi. Nikajua hii ni ndoto hii. Hii ni ndoto kwa sababu mama ni mzee, hayuko hivi. Nikaangalia pale nakuta bibi alishafariki. Sasa nikajua huyu bibi huyu ameshafariki huyu. Na huyu hapa. Sasa fika pale ndio wakaniuliza. Wakamuuliza mama, huyu ndo nani huyu? Akasema mjomba humjui huyu. Huyo mjomba anayemtaja mimi sikumuona. Ashafariki kabla sijazaliwa. Akamwambia jina mjomba ninalala. Humjui huyu? Huyu mtoto wangu, mtoto wangu mimi. Mtoto wako eh.
Sasa aliposema mjomba Mnalala, akajua huyu ndio mjomba wake mama Mnalala aliyefariki yule. Sasa na huyu akawataja na wengine ambao wameshafariki kabla mimi sijazaliwa. Sasa nikawa nasema huyu mama ni msichana lakini sio msichana. Alafu hawa wote waliowataja walishafariki. Sasa nataka niwaangalie vizuri. Alafu nitakapoamka nimwambie mama kwamba nimemwona mjomba wako, nimemwona wote ndugu zangu wote fulani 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 fulani, na bibi nimemuona yuko hivi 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 hivi. Nataka nione wote walivyo, yani walivyo ndio hivyo hivyo, ndio yeye, kumbe ndo huyu bibi, kumbe ndo huyu mama ndo alikuwa hivi kama msichana. Yani mama nilimuona katika sura alikuwa kama na umri wa miaka 19 mpaka 20. Mama akamwambia mama alikuwa hivi kama msichana. Nikaamka. Sasa baada ya kuamka nikapata faraja kwamba ndio ile ambayo nilikuwa najiuliza kwenye ndoto, yani kwenye kitabu ile, kwamba Mwenyezi Mungu yupo kweli. Sasa Mwenyezi Mungu amenidhihirisha kwamba yupo. Nimemwona mama yangu katika sura ya usichana kabisa. Nimemwona babu zangu, wajomba zake na mama ambao wamefariki kabla mimi sijazaliwa. Na mama alikuwa anasimulia mjomba wangu alikuwa mrefu, alikuwa hivi, alikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo baadaye nikajua hizi ndio baraka za kujiunga na Jamaat Ahmadiyya. Tukio lingine ambalo niliona kabisa kwamba kwa njia ambayo nimejiunga ni sahihi, wakati niko Moshi, nilikwenda Chikozi kule Moshi, mwaka mmoja baada ya kujiunga, mamangu akaugua sana nyumbani. Sasa mama alikuwa na wosia wa kuniambia. Kaka zangu wote walikuwepo, kasoro mmoja tu. Kaka zangu, kakaangu mkubwa, dada yangu, kakaangu na mdogo wangu. Mama akasema kuna wosia ambao nataka nimwambie Saidi. Sasa mimi niko Moshi, napata kupata nafasi hamna, na mama anaumwa. Mama alipoendelea kuumwa, hali ikawa mbaya zaidi. Dada zangu, kaka zangu akamwambia mama, tuambie huo usia. Hapo akija Saidi tutamwambia. Mama akakataa kata kata kumwambia mtu ule usia. Akasema nitamwambia Saidi mwenyewe. Mama, dada yangu alikuwa mama alikwenda kumwambia mama, niambie mimi akija Saidi nitamwambia. Mama akakataa kata kata kumwambia, hakumwambia mtu yoyote. Mpaka siku mimi nimefika pale nimekuta mama yangu unconscious. Yaani amezidiwa kabisa, hawezi hata kuongea. Wakaniambia bwana, mama alikuwa na wosia nataka kuambie. Lakini mpaka hali unayemuona sasa hivi hata kuambia chochote. Na hakuna aliyemwambia hata mmoja. Nataka kuambia wewe mwenyewe. Tumempembeleza kila kitu, hakuna aliyemwambia hata mmoja. Nikaumia sana. Nikaumia mno, nikamwomba sana Mwenyezi Mungu mamangu apate nafuu kidogo ili aniambie, nataka kuniambia kitu gani labda kitanisaidia mbele. Lakini mama bahati mbaya tukamuuguza, tukamchukua hospitali kakaangu, dada na dada yetu mdogo, mama yetu mkubwa, mama yetu mdogo, tukaenda hospitali Newala. Tukamuuguza, hali ya mama ikawa sio, hakuongea mpaka anafariki. Nikaumia sana. Nikarudi Songea kazini. Sasa kuna tukio moja. Siku ya matanga sasa, baada ya matanga kuna kutoa tanga, Wasuni wanatoa tanga, wanaenda kutoa tanga. Ehe, hebu elezeni mama yenu aliacha nini? Mama yetu aliacha madeni kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Dada akasema ila mama alikuwa na wosia ambaye anataka mwambie huyu bwana, lakini mpaka nafariki hakuna aliyemwambia hata mmoja. Hata mmoja ambaye alimwambia huo wosia. Sasa mimi nilikuwa nimekaa mlangoni kwenye kitanda hivi. Mama yetu mdogo akasema mimi aliniambia usia huo. Mimi aliniambia kwa ngoja sasa hivi mwambie haya maneno. Mimi nikadoubt. Akina dada wamesema kuna aliyemwambia hata, kwa sababu dada alikuwa anamuuguza muda wote alikuwa naye. Sasa alimwambia saa ngapi? Na alikataa kwamba sitamwambia yote zaidi ya Saidi mwenyewe. Lakini mama mdogo akasema mimi aliniambia ujumbe usia. Basi babu yetu akasema basi njoo sogea mbele ueleze huo usia. Basi mama mdogo sasa akatoka, mimi nimekaa hivi. Mama mdogo mimi nikasema huu usia huu sidhani kama ametoa mama huu. Huu usia tegesa mama mdogo huu. Sijui bwana. Ni Mungu mkubwa. Basi mama mdogo ametokeza tu pale akae mbele hivi, na mimi nataka kusema nangu, yani mimi dada ameniambia hivi, basi ataka tamke neno tu. Pale pale bwana wewe alianguka kama alipigwa na kitu hivi usoni. Mdomo wote ukaenda pembeni. Mdomo mzima ukaenda pembeni.
Hakuongea mama yetu mdogo zaidi ya miaka 10 mpaka anaingia kabrini. Sasa mimi nikasema au mdogo anataka kusema usia wa uongo? Hizi Mungu mwenyewe ndo anajua kwa ukweli. Lakini dada, kaka zangu hawa wote wanasema hakuna aliyemwambia usia ule hata mmoja. Umeona bwana? Mama mdogo sijui atakutunga, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini dada zangu eti kweli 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 mtu alimwambia usia ule?
Hakuna.
Hakuna aliyemwambia hata mmoja. Lakini mama mdogo alisema kwamba mimi ameniambia usia huu. Ngoja nikwambie. Sasa mimi nikawa nimekaa, usia wa kweli kweli huu. Kama mama amesema ataka niambie mimi tu. Sasa mama mdogo alimwambia saa ngapi? Muda ule ule. Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Basi ataka atamke tu usia ule. Alipigwa na kitu hapo. Yaani tumemshangaa mama anaanguka. Mdomo wote umeenda pembeni. Tumemuuguza yule mama zaidi ya miaka 10. Amefariki mwaka jana. Mwaka jana. Tangu mwaka 2006. Amefariki mwaka jana. Na usia wake na usia ule pale juu. Sasa mimi nikaumia sana, nimefika Songea nikafanya sana tahajjud ili nipate Mwenyezi Mungu aniambie mama yangu anataka kuniambia kitu gani. Nimefanya tahajjud siku 23. Sipati majibu, mimi nikaacha. Sasa wewe usia umeshapotea. Nimefanya tahajjud siku 23. Nikaacha mimi. Endelea na shughuli zangu. Nimepita kama mwezi hivi. Siku nikaota tumerudi hospitali, niko hospitali na kaka na dada zangu wale. Sasa kwa nje kulikuwa na fomu hivi, tulikuwa tunakaa kaa wakati tunamuuguza mama. Sasa nikaota mimi nimekaa kwenye fomu pale, kaka hayupo, dada zangu wote wameotoka. Nimebaki peke yangu. Na mama haongei kama ilivyo. Kwa hiyo ndoto naona sasa. Nimekaa pale na waza hivi. Nasikia mama anita, Said, Said. Mama anita sasa. Nashtuka, mama bwana, mama leo unaongea. Alhamdulillah. Nikamwangalia. Sasa wakati namkaribia mama, mama akaniambia, kaa hapo. Akanipa usia ule wote. Akaniambia usia ule, nataka kuniambia kipindi kile, akaniambia wote. Nikasema sasa katika jinsi alivyoniambia ule usia, ameniambia kimafumbo sana. Nikasema mama ana njaa. Anataka soda ni. Baadaye nikaamka. Ilikuwa saa 9. Nikaamka nikasali, sasa hivi. Sikulala mpaka ikafika asubuhi. Yale maneno nikaiandika alivyoniambia. Nikatafuta watu za Kimakonde, bwana hii haya maneno ya maana gani? Kia ninayemuuliza, hiki Kimakonde cha ndani sana. Hamna nijua hiki. Kia ninayemwambia, bwana haya mafumbo haya, mafumbo makali. Lakini cha ajabu mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kwamba hili fumbo lina maana hii. Bwana nikampigia simu kaka yangu, bwana, nimeona kwenye njozi mama ameniambia 1 2 3, sasa sijui ina maana gani sasa. Akasema sasa tumtumie nani? Tumtumie ile bwana wa Kiwalala atutafsirie. Lakini mimi mwenyewe kwenye fikra zangu nikajua huo si una maana. Yaani mimi tafsiri nimeshaipata tayari. Tafsiri ya ile ndoto, yaani yale maneno ambayo ameniambia yale, ile tafsiri mimi ikawa nimeshaipata tayari. Nikajua usia unanihusu. Na huo usia una 1 1 2 3. Lakini ngoja nijiridhishe tu. Nikawa nauliza watu, nauliza watu wengi sana wakawa hawauelewi. Kwa hiyo ule usia nimeuandika mpaka leo kwenye kitabu. Kuna kitabu changu nimeandika maneno ambayo Bikubwa aliniambia, na ule usia alhamdulillah nimeutekeleza mpaka dakika ya mwisho. Kwa sababu ule usia ulikuwa unaniagiza jambo fulani na mpaka leo ule jambo limeshaisha. Hilo moja. Sasa baadaye nikahama pale Songea, nikaenda kwa kabla sihama Songea sasa. Wakati huo nimejiunga na jamaati na mwaka kidogo, mwaka na kidogo. Pale Songea kulikuwa na mzee mmoja hivi ambaye alikuwa hakamatwi, alikuwa na magari mawili, hata Mzee Jiweka. Kwa mtu yote ambaye amefika Songea hakosi kumjua Mzee Jiweka. Ni mzee maarufu sana. Wakija viongozi pale wa kitaifa, awe rais, waziri mkuu, makamu wa rais, ukisikia wanataka kuongea na wazee, anayemkaribisha rais ndio yeye, ndio wazee wa mji pale. Nasemekana zamani alikuwa na uwezo mkubwa sana, alikuwa na fedha nyingi sana, akawa na magari kila titiko. Baadaye hali ya uchumi ilikuwa akafilisika, akabaki na magari mawili Land Rover. Basi yule mzee ilikuwa inasemekana ni mchawi wa kutisha. Gari lake alikuwa likamatwa na polisi, watu wa TRA, sijui watu wa bima, sijui watu wa halmashauri, hakuna mtu aliyegusa lile gari. Kwamba ukigusa lile gari wewe siku hiyo hulali. Na yule mzee alikuwa anaamini kwamba hawezi kumnyoshea mtu kidole hivi. Akimnyoshea mtu kidole hivi, Halali. Usiku wake anazikwa, asubuhi anazikwa. Ile habari yule mzee akawa na sifa kubwa ya namna hiyo. Sasa mimi baada ya kujiunga Jamaat Ahmadiyya, baada ya kupuuza uchawi, nikawa najiuliza hivi kweli? Kweli kanyosha kidole hivi nife kweli? Huyu mzee nimfanyeje sasa? Nimtukane? Nikimtukana nitakuwa namkosea hata Mwenyezi Mungu. Nimfanyeje? Nikapuuza, nikamwacha. Sasa siku moja kulikuwa na miaka 100 ya kuingia Ukristo mkoa wa Ruvuma, Songea kuingia Ukristo Songea. Miaka 100 kuingia Ukristo Songea. Kwa hiyo walikuja wageni mbalimbali kutoka Vatican, kutoka Ujerumani, kutoka Ulaya nzima walikusanyika pale wazungu. Walikuja na magari ya kisasa kabisa. Kluger haya, kuna magari ndio Kluger ambayo sasa yamejaa. Kipindi hicho ilikuwa machache. Mimi ndio niliona Kluger kwa mara ya kwanza. Benzi za kutisha hivi BMW. Basi walikuja wakapaki pale mjini Songea pale. Kanisa Katoliki liko karibu tuna stendi. Sasa kwa pembeni ndio walikuwa wanapaki magari ya ma pick up kwa ajili ya kubeba mizigo. Kanisa Katoliki hapa kwa mbele wanapaki ma pick up. Na wale wazungu walikuja wageni wakapaki magari yao pale pale. Sasa Watanzania kama tulivyo kawaida yetu, baada wenyewe wazungu wakati wako kanisani wanafanya maombi yao ibada zao, Watanzania wakaanza kuiba side mirror, wakaiba indicator, wengine wakaiba wheel cap, wengine wakaiba vitu vya kipuzi puzi tu, wakaiba iba. Kwa hiyo wazungu walipochoka wenyewe kuona ile hali, kwenda kumwambia askofu, na unavyojua jinsi kanisa Katoliki lilivyo na nguvu, walipiga simu kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akapiga simu kwa mkurugenzi, mkurugenzi akapiga simu kwa RPC. Hatutaki watu pale kukaa, toka leo marufuku, hatutaki kupaki magari pale. Amri ikashuka mpaka ofisini kwetu kwa mkuu wa trafiki wa mkoa. Mkuu wa trafiki wa mkoa akasema hatuwezi kukamata magari pale kienyeji. Ukienda kutoa mtu pale atakwambia unanitoa kwa sheria ipi? Kwa la msingi halmashauri wakaweke vibao vya no parking, ili mtu atakayepaki pale tumkamate kisheria. Lakini huwezi kwenda kumtoa mtu amepaka atakwambia wewe unapeleka wapi? Kanisa Katoliki muda mfupi sana mkurugenzi mwenyewe alienda kuchimbia vibao pale no parking. Ukampiga simu RTO, bwana tumeshaweka vibao pale ni vya no parking. RTO akanituma mimi Saidi, chukua gari na dereva nende mkatangaze. Kwanza leo mkawaonya, kawaambia unaona kibao hiki, hataki kuona gari hapa imepaki. Tunachukua gari mpaka pale tunakuta watu, bwana unaona kibao hiki. Hiki kibao maana yake nini? No parking. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hatutaki kuona mtu anapaki hapa. Toa magari yenu. Watu wote. Tukitokea mkuta mara pili amepaki leo tutakuja kuwapa onyo. Tukimkuta mtu anapaki tena, tunajua huyo mtu hana leseni. Na kama ana leseni, leseni yake ni fake. Kaondoka. Watu wote wakakimbia. Asubuhi kumekucha, magari yote, kila mtu gari amepaki kule, amepaki kule. Ila yule mzee yule ambaye alikuwa anasemekana yeye ndio gwiji wa mjini, magari yake yote mawili yako, moja liko pale. Gari lingine lilikuwa mawili, moja limepata mzigo. Sasa nikafika nikamwambia jamani, muone yule mzee amepaki pale. Kila askari mwenzangu akiangalia sasa, yule si mzee Jiweka yule. Nikamwambia tukamkamate. Huyu mzee Jiweka yule. Sasa kipindi hicho kabla ya tukio hili sasa la kupaki yeye gari pale, walikuja vijana wa kazi wanaita Majembe Action Mart, wale wanaofanya minada hadhara wale, walikuja kukamata magari kwa kivuli cha TRA, watu ambao walikuwa hawalipi ushuru wa mapato ushuru wa forodha, si mapato, si mambo ya nani ya Sumatra nini nani, mambo ya TRA haya. Walipokuja pale magari watu wote walificha, ila mzee Jiweka ndio peke yake alikuwa anatembeza gari pale mjini. Jana wakati Majembe wakakamata ile gari, dereva akitwa Haule, dereva wa TRA akawaambia, jamani, huyu mzee akamatiki, huyu mzee huyu akamatiki. Waulize watu wote, hakuna cha mkuu mkoa, RPC, mkurugenzi, sijui nani huyu, kila mtu ana magopa. Au ndio wazee wa mjini. Vijana Majembe wakaambia, achana na sisi wewe, sisi tumetoka Dar es Salaam huko, tunachimba watu wachawi wanachimba baharini, chini ya bahari huko bara kuna mchawi huko. Funga gari. Haule yule dereva akaogopa, jamani chonde, jamani chonde, jamani. Akamwambia wewe unataka kazi, unataka kazi, funga gari. Kama unataka kufunga gari, tunapiga simu kamishna mkuu. Sasa ndio ukose kazi wewe. Yule bwana Haule akawageukia wananchi akamwambia, jamani, mnaona akija mteja weka mwambie kwamba hii gari mimi nimelazimishwa tu kufunga gari, lakini mimi sikutaka kabisa. Mmeona? Yule bwana akafunga gari kwanza kulivuta. Dereva akatoka akakaa pembeni.
Kijana mmoja kutoka kwa Majembe kisha Mata akaingia kwenye gari akawa analiongoza kwenda mpaka TRA, wakaliingiza ndani. Na kipindi alikuwa akiingiza gari ndani TRA, kila siku moja shilingi 15,000. Kila siku mbili 30, hivyo hivyo. Basi gari wakalifungia yadi kule. Watu wakaenda kumwambia Jiweka. Kama nilivyokuambia, huyo mzee alikuwa hamnyoshei mtu kidole hivi. Sasa akitembea alikuwa anaweka mikono nyuma ili asiwe na hasira, asimnyoshie mtu kidole asije akamuua. Basi wakaenda kumwambia mzee Jiweka, bwana, gari yako iko TRA. Ah, TRA imekamata nani? Vijana wa kazi Majembe Kitchen Mart. Lakini Haule ndo kafuta gari. Haule gani anauliza. Dereva wa TRA. Haule huyu huyu. Amefuta gari yangu mimi. Eh, twendeni. Watu wakamfuata hivi. Kufika TRA kule Haule kumuona dereva yule akamkimbia mzee Jiweka. Shikamoo. Unajua bwana, hao jamaa wamenilazimisha. Yule mzee wala hakumjali, akaugeukiwa na nje. Mikono iko nyuma. Eti aliyefuta gari yangu nani? Wananchi wakasema Haule huyu. Nani? Huyu Haule. Haule katoa tetemeka hivi. Suruali atetemeka, yeye atetemeka mdai. Basi Jiweka akatoa mkono. Wewe, Haule wewe kufuta gari yangu mimi wewe. Basi Haule pale pale alianguka. Wakambeba pale kumpeleka hospitali. Mpaka kufika saa 4. Siku ile ile saa 4 alifariki. Alikufa Haule, alifariki. Msiba wake ulitikisha Songea. Mtu yote alikaa Songea ile mwaka 2006 2007. Ukimuuliza msiba wa Haule atakusimulia. Wale vijana wa kazi waliojifanya kwamba sisi tunachimba dawa, tumetoka Dar es Salaam na watu wanachimba dawa chini ya bahari. Asubuhi walikimbia wote. Meneja wa TRA alimtafuta dereva mwingine, wakachukua gari wakampelekea mzee nyumbani. Mzee, samahani mzee. Inasemekana walimpa mpaka hela. Inasemekana walimpa mpaka hela kumuomba radhi. Sasa mimi nikajiuliza, kidole hivi kiniue mimi, kidole hivi wewe nife mimi? Nikawa natamani nimfanyie nini huyu mzee ili na mimi anionyeshe kidole hivi. Sasa siku alipojichanganya akapaki gari pale, nikajua yes, leo ndo siku nione kidole kitakavyonifanyia kazi mimi. Kwa hiyo tukaambiwa, nikamwambia wenzangu tuwakamate ile gari. Wakaniambia wewe sasa mjui Jiweka yule? Nikamwambia ndio. Lakini gari imepaki pale hapo sema mpaka haparuhusiwi. Ah, wakaniambia bwana wewe nenda mwenyewe. Wewe waje ulijua uchawi. Kakamata gari hiyo sasa. Wenzangu wakanikimbia. Kaenda paka pale, dereva, habari yako? Salama. Wewe mbona umepaki gari hapa? Dereva amekanyaga kwenye nani, kwenye kioo, amelala hivi, amekanyaga miguu hivi. Amefungua mlango. Anajibu kwa dharau tu. Sema, ah, mimi nimepaki hapa, mzee Jiweka kaniambia nikapaki. Nikamuuliza Jiweka na kibao hiki. Wewe unaimuona mwenye nani mkubwa kati hapa? Kati ya kibao na Jiweka. Dereva ajibu Jiweka mimi namuona mkubwa. Si ndo kaniambia? Kaambia toa gari. Ah, toa gari mpaka niambie Jiweka. Basi nilimkamata huko, wanaita Tanganyika jeki. Nilimkamata Tanganyika jeki hapa yule mtoto mpaka nikaenda kafungia lock up. Nikamwambia atoki mpaka gari letu. Watu la haula jamani. Saidi amekamata gari Jiweka. Saidi huyu huyu. Saidi traffic huyu huyu. Basi watu walikuja kwangu wakawa wanapiga picha na mimi. Yaani kwamba ile picha wanapiga picha ya ukumbusho ili wasimulie kwamba hii picha nilipiga na Saidi siku moja kabla ya kufa. Nikamweka lock up yule mtoto, watu wakaenda kumwambia Jiweka. Ndio Jiweka. Mtoto wako yuko, dereva wako yuko ndani. Ndani nini sasa amekamata na traffic Saidi. Traffic Saidi huyu huyu, huyu huyu, huyu huyu. Yuko ndani kweli. Twendeni. Watu wanafuata. Watu wakakimbia wakaja Saidi Jiweka anakuja, kimbia. Mimi nikamwambia nikimbia niende wapi? Wewe Jiweka anakuja. Sasa wenzangu wamenikimbia, mimi sina mtu wa kufanya naye kazi. Kwa sababu wanaogopa kidole, sije wakaja wakaonyesha kidole na wenyewe kikawapata. Mimi nikawa nimekaa tu kituoni sasa kwa kwenda stand pale Songea mjini. Basi mzee Jiweka amekuja pale na kundi. Yule mzee alikuwa anatembea hivi. Hivi utemi yani umeni ndio mwingi. Fika pale bwana mmoja akakimbia namba Saidi, mzee Jiweka yuko nyuma huko. Nikamwambia basi Jiweka nani? Amekuja pale watu ambao yuko ndani. Akaja akachungulia akaniona. Akauliza eti aliyemweka mjukuu wangu ndani nani? Wakawaambia Traffic Saidi. Nani? Traffic Saidi. Traffic Saidi ndo nani? Mimi nikatokeza nikaambia Traffic Saidi ndo mimi hapa. Mimi ndo kusikia Traffic Saidi ndo mimi ndo nilomweka ndani. Mjukuu wako sio dereva wako. Nimweka ndani. Na niweke ndani makusudi nataka nione kidole hicho.
Uninyoshie kidole mimi, nione kidole hicho kama nitakufa hicho kidole. Kidole. Wewe mzee wewe, acha wewe. Watu tunakuheshimu kwa sababu umefilisika wewe. Ulikuwa na hela nasikia zamani, sasa una mikweche ile. Tunakuheshimu sababu ya mikweche ile, kwa sababu wewe tutakuua mapema kwa sababu ya pressure. Wewe unafikiri sisi wewe tunakuogopa kwa sababu ya nini sio? No, kaa aninyoshie kidole mimi sasa. Yule mzee aligeuka vile vile akaondoka nyumbani. Kila mtu, hakuna aliyecheka, hakuna aliyefanya, watu wote kimya. Mimi nikarudi nikakaa. Sasa baadaye nikapandwa na hasira, nikatoka zangu mpaka nyumbani, nikafika nyumbani sio ilikuwa saa ngapi, sio saa 5, nikasali raka hizi, hata sijui ni sala gani. Hata sijui ni sala raka gani, hapo hata sielewi. Nikasali raka zangu mbili, nikaamka nikalala usingizi. Kwenye saa 10 jamaa akaja bwana, anaitwa Prota Simbena, dereva pale. Saidi na Sheikh Munafa Saidi kwa kaniamsha, akasema bwana, nimewakuta wazee, akawataja wazee wale ambao wanasemekana magwiji makubwa kabisa mjini, kwamba nimekuta wazee wanaitana, wanakwenda kwa Mzee Juweka, Mzee Juweka analia, analia kama mtoto. Watu wamejaa wanaulizana kuna nini? Wanasema Traffic Said amemtukana. Sasa hakuna kumbembeleza mpaka wazee wenzake wale wakubwa wale ndio akambembeleza. Je, Saidi utapona kweli? Ananiambia Prota Simbena. Mimi nikamwambia hao wazee wako wangapi? Kama 10. Nikamwambia kaambia ongezeka wafike 20. Nenda. Prota akaniambia bwana Saidi, mimi nilikuwa nakupenda ndugu yangu, nimekuja kukupa siri. Nenda kaombe radhi, watumie wazee hao wakina Mfyule, ukawaombe wakakuombea radhi Mfyule, Kanjalonga. Kuna mzee mmoja pale alikuwa na mabusha ya nyama mengi, alikuwa anatembea na fimbo yake fupi hivi nyeusi, ni mpingo ule. Yule mzee alishafiwa na watoto wake kama watatu hivi. Ikasemekana ile fimbo ile ni mkono wa mwanawe mmoja. Walikuwa wanamwogopa huyo. Alisemekana ni mkono wa mtoto wake. Ndio walikuwa wanakwenda kumbembeleza huyo mzee inasemekana. Mimi nikaambia wewe waache walie, atalia mpaka atachoka mwenyewe. Asubuhi nikaamka vizuri kazini. Nimekaa kazini we mpaka nikahamishwa, nikapelekwa Tunduru. Kufika Tunduru nikutana na guji mwingine mmoja anaitwa Shehe Kalolo. Ni shehe maarufu mno hivyo hivyo. Mimi mwenyewe nimewahi kumpeleka waziri mkuu Sumaye, nani? Sumaye kwa waziri mkuu. Nimpeleka kwa escort mpaka kwa Shehe Kalolo. Tukajipanga nje hivi, akaingia peke yake waziri mkuu kwa Shehe Kalolo, wakaongea wakatoka nje. Hakuna cha mpambe, bodyguard wala nani, wameingia wenyewe, utakaongea huko, walichoongea ndio wenyewe. Katoka kwenye magari tukamsindikiza. Sasa gari lake nyuma limeandikwa Shehe Kalolo. Huo ndio utambulisho wake. Alikamatwa na mtu. Mimi ukasema wewe huyo mzee anatisha huyo. Anakwenda Msumbiji, anakwenda Madagascar wapi akamatwa. Nikakamata, weka pale. Weka pale gari. Mbona matairi mabovu? Ah, Shehe Kalolo amesema tuandike. Kama Shehe Kalolo ndo nani? Ndio mwenye gari. Unajua Shehe Kalolo wewe? Nikamwambia andika faini hapo. 60,000. Makosa matatu, akatoa faini 20,000. Twanga faini, mpige simu Kalolo, umembea amekamata hapa Saidi hapa. Amesema gari bovu chakavu matairi. Lipa. Ah, mimi nalipa dereva huyo. Nikamwambia lipa. Akalipa. Kwenda kuambia Shehe Kalolo. Ametoa vitisho. Mpaka leo nipo. Sasa siku moja tukamkamata mzee mmoja hivi. Ana matunguli. Siku moja kuna mtu alikuwa anasimulia hapo kwamba kuna traffic mmoja vile nikamata. Nilikuwa mimi. Ana matunguli, ana kofia, tukamkamata. Tulipomwona wenzangu akasema, ah, afande Saidi mwache, mwache, mwache. Nikamwambia mwache kwa nini? Sababu akamatiki huyo. Nikamwambia akamatiki. Nikamwambia mzee, simama, mbona huna kofia? Ah, kofia ya kazi gani? Kama kofia nitakufa mimi. Wewe kofia inakuhusu nini wewe? Ni kama mpumpuzi wewe. Ah, nipa fumandikia faini 40,000. Mimi nikamwambia ndio. Basi akafunua kibuyu chake, kulikuwa na mikia sio. Basi nilipiga teke ile kibuyu kile, teke kaangukia kule. Yule mganga atetemeka yule. Akalipa faini haraka haraka. Inasemekana baada ya muda yule mganga alikufa. Sasa alikufa na mambo haya haya ama Mwenyezi Mungu anajua. Sasa kuna tukio moja ambalo linanifurahisha sana. Tukio hapa Tunduru kulikuwa na answari mmoja ambaye alikuwa ananichukia sana kwa sababu ya Ahmadiyya, kwamba Ahmadiyya ni answari. Akawa anasema, akanunua bajaji. Akasema yule Kadiani akikamata bajaji hii bajaji yangu hii, ndio siku yake ya mwisho kufanya kazi barabarani. Siku akikamata hii bajaji hii hapa, ndio siku ya mwisho kufanya kazi barabarani. Watu wakaja kuniambia, bwana Saidi, ile bajaji unaiona ile bajaji usiguse. Yule bwana amesema ukikamata ile bajaji ndio siku yako ya mwisho Kufanya kazi ya traffic. Nikaumia sana, nikarudi nyumbani, nikakaa, nikamwomba sana Mwenyezi Mungu, Mungu wangu unisaidie kwamba nikikaa njia hii ile bajaji isije mpaka nitoke, nikikaa njia hii ile bajaji isije mpaka nitoke, kwa sababu sijui yule bwana atanifanya nini. Nikawa nakosa amani sana. Basi siku ya pili kama sio ya tatu, jamaa anakuja kuniambia, afande, kuna ajali kule. Ajali, kuna bajaji moja mpya, bajaji mpya. Bajaji imetumbukia kwenye korongo, labda kwenda kutoa engine tu. Nyanga nyanga kabisa, yani hakuna kutoa hata bati, hata engine sijui kama itatoka nzima. Bajaji gani sasa? Bajaji mpya, kuna mswali mmoja hivi. Nikanyosha mikono juu. Alhamdulillah rabbil alamin, Mungu amenisaidia bajaji ambaye nilimuomba kwamba nikiwa barabara hii isipite, ameamua kuifuta kabisa. Kweli saa nyingine mpaka nilikuwa nakaa mpaka naogopa, kwa sababu unafanya maombi muda ule ule Mwenyezi Mungu anakujibu. Lakini haya yote ni kwa baraka ya Masihi na kusoma vitabu vya jumuiya. Yaani vitabu vya jumuiya ukisoma kwa mazingatio unapata baraka nyingi, baraka nyingi sana, baraka nyingi sana. Kuna mambo mengine ambayo kwa kweli siwezi kuyaeleza, kwa sababu ukieleza wewe mwingine unaweza kuonekana wewe huyu bwana ana jambo lingine. Lakini hizo ndio baraka chache ambazo nimezipata kwa kujiunga na Jamaat ya Ahmadiyya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mpaka leo sijapata changamoto yoyote katika maeneo ambayo nimepita mimi. Ni kuhusu mambo ya uchawi, nimeshaweka hela Tandahimba, nimeweka laki Tunduru nimeweka 500,000, kwa sababu aliniambia kuna bwana afya mmoja alifunga mgahawa wa mzee mmoja pale mjini, asubuhi akajikuta yuko juu ya mti. Mimi niliweka 500,000 kwamba mimi atakayeweza kunitoa akaniweka, sio kunitoa kuniweka juu ya mti, anitoe tu ndani na kitanda changu nilale nje, 500,000. Wakatangaziana, hakuna aliyeweza kunitoa nje. Tandahimba hapa niliweka 300,000. Tandahimba hapa nikasema atakayeweza kunitoa nje. Maka hapo nilikuwa na habari hivyo hivyo kulikuwa na nani huyu alimkamata mzee gani, akamtoa nje, akalala nje na watoto wake. Nikamwambia atakayenitoa nje 300,000 natoa. Utampa nani kama hizo nitatoa nigawe tu kwa watu wagawane. Lakini mpaka leo hakuna aliyenitoa. Hii confidence inatokana nini? Inatokana na kujiunga na Jamaat Ahmadiyya. Yaani hii confidence ambayo mimi ninayo hii hapa ni baada tu ya kujiunga na Jamaat Ahmadiyya. Nikasoma vitabu kama Safina ya Nuhu, nikasoma vitabu vile kwa mazingatio kabisa. Unaposoma Safina ya Nuhu pale unakutana maandiko ya Saidina Ahmad. Anasema kwamba yeyote anayeingia katika nyumba yangu atakuwa salama. Yaani yeyote. Sasa si lazima uingie kwenye nyumba ya Saidina Ahmad ambayo iko Pakistan, India, Kadiani. Hata leo ukijiunga Jamaat Ahmadiyya, maka tayari umeshaingia kwenye nyumba yake. Kwa hiyo unapata kinga ya hali ya juu kabisa. Mimi nimeenda kupima ukimwi. Siku moja mtoto wangu alilazwa Musini. Unakumbuka eh? Mimi nikataka kutoa damu. Ukatoa wewe damu. Unakumbuka ile?
Ndio.
Mimi nikakwepa mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe. Kaka akatoa damu safi. Na mimi nilikuwa sitegemei kama nitapima. Lakini siku nimesoma Safina ya Nuhu, nikasoma Saidina Ahmad alayhi salam aliposema kwamba yeyote ambaye ataingia katika nyumba yangu nitamkinga na ugonjwa wa tauni. Niliposoma ile mistari nikasema miaka ule wakati Saidina Ahmad anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu, huyo ndo Masihi, kulikuwa na tauni. Leo mimi nimejiunga, hakuna tauni. Tauni ya leo ni ukimwi. Sasa maadamu mimi nimejiunga na nimeingia katika nyumba yake, nikaenda hospitali nikamwambia nimekuja kupima ukimwi. Mwaka 2005 hiyo ukimwi ukatoa unagopeka. Nimekuja kupima ukimwi. Ukimwi eh. Kwani vipi baba? Nikamwambia nimekuja kupima ukimwi. Tukupa ushauri sasa kama ukitaka ushauri saha wewe nipe, usipotaka wewe nipe. Ukitaka nipe. Akanipa ushauri saha, nikanyosha mkono, wakanipima. Ah baba, hongera sana, huna ukimwi. Nilikwenda hospitali na confidence kabisa kwamba hata kama nilikuwa na ukimwi, maadamu nimeingia katika nyumba hii, mimi leo sina ukimwi kabisa. Na alhamdulillah nikapima ukimwi. Toka hapo mimi wakifika watu wa ukimwi, hata kazini kwangu, ndio tumia ukimwi. Mimi naenda tu pale. Tayari uko tayari? Pima uko tayari. Kapima, ah baba, shukuru Bwana Mwenyezi Mungu uko salama. Chochote wakati watu tunapima ukimwi, sina mashaka, sina mashaka. Lakini mimi naamini kabisa kwamba hizi baraka zote ni kwa sababu ya kumkubali Masihi wa zama.
Jazakumullah ahsanul jazaa. Asante sana kwa historia nzuri. Kwa hapa niseme tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tutaendelea tena inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, kwa siku nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.